Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uzima na kuweza kukutana tena leo. Tuna mechi mbili za mwisho za kumalizia ligi na kujiweka katika nafasi nzuri za kuweza kuendelea tena kuwepo kwenye ligi msimu unaokuja. Na tunacheza mechi na timu ya KMC, timu ambayo wengi wanaona kwamba timu mbovu, lakini kwangu mimi sio timu mbovu. Kuwa nafasi ya mwisho inawezekana tu upepo umekaa vibaya ndio maana wako hapo. Lakini sasa moja ya timu ngumu au mechi ngumu ambayo tunacheza kesho ni mechi na KMC. Lakini kwa sababu sisi tunahitaji alama tatu na mechi tunacheza kwetu, tunacheza kwa tahadhari kubwa na tunacheza kwa kuwaheshimu KMC ili kuweza kupata pointi tatu zituweke katika nafasi ambazo tunazitarajia.
Wanahabari, kwa yoyote mwenye swali.
Kocha, unakwenda kucheza na KMC ukiwa morali imeongezeka, momentum kwenye timu imerejea mara baada ya mchezo wa mwisho kupata matokeo dhidi ya Fountain Gate. Pengine hii ina impact gani kuelekea mchezo wa kesho?
Tunarudi pale pale kila siku unapotaka kuuliza maswali, mdogo wangu, uliza maswali vizuri. Unaposema kwamba morali imerudi, maana yake ni lini sisi tushacheza mechi morali hatuna? Always sisi tunakuwa na morali. Ndio maana tunasali na unasikia watu wanapiga kelele za kuimba kabisa, mashujaa hey, mashujaa hey, mashujaa mapigo hey, maana yake tuna morali. So unaposema morali imerudi baada ya kushinda jana, maana yake ni sisi tuna morali siku zote, ila nakueleza matokeo ya kupata ushindi au kufungwa kwenda sare ni jambo jingine na morali ni jambo jingine. Morali hata mwendawazimu ana morali, anapiga morali yake ili mradi akaokote vitu mapepani. Kwa hiyo na sisi morali yetu tunayo kila siku, na wala sio kwa sababu yetu tumeshinda juzi ndio morali imeongezeka. Sisi morali tunayo siku zote, tunafanya mazoezi yetu tukiwa kwenye morali kubwa, lakini matokeo yakija kutokea against hiyo morali ndio kinakuwa kitu kingine.
KMC imeshashuka daraja tayari, na wewe umewahi kuwa kocha pale KMC, ukainusuru ikabaki ligi kuu. Unakwenda kucheza nao kesho, ni mchezo rahisi kiasi gani? Kwa sababu unakwenda kucheza na timu ambayo tayari imeshashuka daraja.
Sasa siku zote kama ushawahi kuogelea au ushawahi kumuona mtu ambaye anataka kuzama alafu wewe unajua kuogelea ukaingia kutaka kwenda kumnusuru, yeye anafikiria akikushika kwa nguvu wewe ndo ananusurika, mwisho wa siku anakuua wewe. Sasa ili uende vizuri unatakiwa uende na tahadhari ya huyo mtu ambaye hajui kuogelea na wewe unataka ukamnusuru. Sasa KMC kushuka sio maana yake ni timu mbovu. Mipango tu inaweza imekuwa imeenda vibaya, upepo umeenda vibaya. KMC mimi naijua na kweli mpaka hapo unapoona imefika mimi ndo nimeifikisha. Walikuwa wamebakiza mechi nne, lakini nilienda nilipambana, nikaja nikawabakiza hapo walipobaki, lakini wakaja makocha wenye uwezo zaidi yangu wakapewa timu ambao wameifikisha hapo tena ilipofika. Kwa hiyo ndio maisha ya mpira yako namna hiyo. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ya kwenda kupambana. Wewe unapokwenda kwanza kucheza na mtu ambaye unasema huyu hana uwezo, inakuwa shida. Alafu wao sasa hivi wako kama ndonga, wakishinda wao wameshinda, wakifungwa wao wameshinda. Kwa hiyo lazima uende kupambana na timu ambayo inakuja haina cha kupoteza kama ambavyo unadhani ni timu ngumu sana. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie mchezo wa kesho mgumu sana, lakini sisi tumejipanga kupambana ili kuepukana na huo ugumu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu.
Ukipoteza michezo miwili ya mwisho iliyobakia, uliahidi kwamba utaachana vyeti kama timu itashuka daraja. Na michezo miwili ya mwisho inaonekana kuwa ni michezo migumu kulingana na nafasi ya timu ambazo zipo. Kuelekea kwenye hiyo michezo miwili, ahadi bado iko pale pale ya kuchana vyeti?
Ndorobo mdogo wangu, mtu mlevi anayekwenda baa kuagiza pombe anaagiza na kunywa, lengo lake kulewa. Nilishakuambia siku nyingi, Julio ukimwona kwenye timu swala la kushuka sahau. Yaani hii sio kwamba naongea kwa sababu sijui nataka niende mbele kurudi nyuma nijitetee. Hakuna kujitetea. Julio Alberto kushusha timu daraja haijawahi kutokea. Mimi nina sifa ya kupandisha timu na nina sifa ya kuzishusha timu, amini kuzibakiza timu daraja. Isipokuwa waandishi wengi nyinyi wadogo wadogo hamjui mimi nimetokea wapi, na watu wengi hawapendi kunisifia kwa sababu wana chuki zao binafsi. Lakini mimi kwa sababu Mpalestina mimi najisifia mwenyewe. Kwa hiyo kaa tambua kwamba kushuka kwangu haiwezekani.
Kocha, mchezo uliopita ulipata matokeo lakini goli lilikuwa ni moja na ambao kimsingi ni chache. Na kwenye mchezo huu sasa ambao unakuja wa kesho, labda pengine kuna kitu gani cha kiufundi cha kuweza kufanyia kazi walau kuweza kupata ushindi wenye mabao mengi zaidi?
Kwani ili upate Pointi tatu muhimu, unatakiwa ushinde goli ngapi?
Kushinda goli kuanzia moja kuendelea.
Kwa hiyo ukipata goli moja manake pointi unanyang'anywa. Basi hiyo goli moja tuliopata ndo wale tuliowafunga mbona hawakupata, na wao walikuwa na mahitaji kama sisi. Kwa hiyo sisi tunachotaka pointi tatu. Sisi tunataka punda sio mlio.
Kocha, asante.
Wanatanganyika, tumerudi tena nyumbani, watusapoti kwa nguvu kubwa. Tunawahakikishia tutapambana kwa tone la damu kuhakikisha kwamba Mashujaa inabaki Premier League ili waendelee kuzisapoti timu zao za Simba na Yanga. Maana pamoja kwamba Wanatanganyika wanaipenda timu yetu, lakini zinapofika Simba na Yanga tunaangukana kabisa, wanakuwa wanahamia kwenye timu zao. Lakini ndio Utanzania na ndio mapenzi ambayo yalivyo. Hakuna mtu ambaye yuko nje ya timu hizo. Kwa hiyo tunaomba watu support na leo waje kwa amini, kesho waje kwa wingi ili kupata burudani aina yake, huku tukimalizia mechi mbili zilizosalia mambo yaende barabara kabisa.